Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ukiwa Kenya, Tanzania, Rwanda, Congo Kinshasa, South Africa, India, United States of America and wherever you are all over the world. Bonjour, konnichiwa, comment ça va? How are you once again? Kama kawaida, hizo ni lugha kadhaa nimekupigia hapo, bado sijagusa Kiswahili na Kisukuma na Kifaransa na Kichaga na lugha nyingine za kimakabila. Leo nataka nikupe ripoti kuhusiana na msanii wa Bongo Hip Hop anafahamika kwa jina la Nay wa Mitego, ambaye siku za hivi karibuni wimbo wake unaokwenda kwa jina la Amkeni ulifungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania kwa maana ya BASATA, kutokana na kile kinachoonekana kwamba huo wimbo umebeba masuala mazima ya uchochezi na kuvunja sheria za nchi. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba wimbo wa Nay wa Mitego umeelezea masuala mazima ya kisiasa na namna ambavyo anaona mwenendo wa nchi unavyokwenda na maoni yake binafsi kama Mtanzania na kama msanii. Kwa hiyo hizo ni pande mbili tofauti, kuna upande wa Nay na kuna upande wa BASATA. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Nay wa Mitego amekuja kuweka wazi kwamba alikuwa anajua wazi, of course BASATA hawezi kuzipenda sana nyimbo zake. Ameona nyimbo nyingi ambazo wasanii wameimba masuala mazima ya kimapenzi, wameimba upuuzi, wameimba mambo ambayo hana maadili kwa jamii, lakini nyimbo hizo mpaka hii leo zinapigwa kwenye vyombo vya habari na zinapigwa hata kwenye club. Lakini wimbo wake ambao umezungumzia masuala mazima ya kisiasa, masuala mazima ya kitaifa na namna ambavyo yeye binafsi anatamani kuona nchi ikifika sehemu au ikifika nchi ya ahadi, lakini wimbo wake umeonekana ni wa kipuuzi na hauna maana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile yeye anaona okay, it's okay, na hii amewekeza zaidi mtaani. Kwa hiyo huko kwenye radio na TV hamna shida, yeye kwanza shachana nako kitambo, kwa sababu anajua kwamba always BASATA watakuwa wanafungia nyimbo zake. Hiyo ni story ya Nay wa Mitego, hisia zake ambazo ameziweka kupitia Insta story na kueleza namna gani ambavyo binafsi anakuwa anasikitika sana kuona kwamba Baraza la Sanaa Tanzania halitaki kuona nyimbo za kizalendo zikiimbwa sana, zaidi na zaidi wanataka kuona nyimbo za kuisifia serikali peke yake kuliko zile nyimbo ambazo inawezekana zikawa zinakosoa, zinalenga njia na zinachonga barabara vile vile. Na katika fasihi binafsi ninachojua ni kwamba wanazuoni mbalimbali wanaeleza kwamba kazi ya fasihi ni kuelimisha, kuburudisha, kuonya, vile vile kutoa mwelekeo katika jamii. Kwa hiyo yote kwa yote, hiyo naiacha katikati hapo wewe mwenyewe ndio utachambua upi mchere zipi pumba, alafu utanipa maoni yako hapo chini, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Lakini wimbo wa Nay wa Mitego kwa hivi sasa YouTube nafanya fresh kabisa, kwa sababu umetizamwa na watu zaidi ya milioni 1, na BASATA walivyokuja kuingia hapa katikati ni kama walikuwa na uboost huu wimbo, kwa sababu wengi walitaka kufuatilia kwamba ni kitu gani ambacho kipo kwenye wimbo wa Nay kiasi cha Baraza la Sanaa Tanzania kutaka kuufungia, na walivyokuja kufungia wakawa kama wameuboost, kwa sababu watu wengi wametaka kujua kiundani upoje, kwa sababu Baraza la Sanaa wao wamefungia kwa upande wa radio na TV, lakini kwenye issue ya digital unabaki kuwa pale pale, kwa maana ya mtu akienda Boomplay, YouTube, Audiomack na kwingineko kwenye platform za Nay wa Mitego anaupata. Yote kwa yote, sanaa ni fasihi, fasihi ni sanaa.